Na mtazamaji, huenda utendakazi katika kaunti ya Kirinyaga ukalemazwa kwa muda mrefu zaidi ikiwa mgogoro wa bunge la kaunti na gavana wa eneo hilo Anne Waiguru hautatatuliwa karibuni. Hii leo katika kikao na kamati ya Senate kuhusu ugatuzi, wawakilishi wodi walilalamika kuwa gavana huyo kila mara anakaidi bunge la kaunti na kufanya kazi kinyume na sheria.
Kwa zaidi ya saa 9 leo, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alisalia katika majengo haya ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, akihojiwa kuhusu tetesi kuwa huenda alifuja shilingi milioni 6 ambazo alitumia kwa safari ya ng'ambo ambayo hakwenda,
This is definitely witch hunt from County Assembly. I mean, it is witch hunt. Some of those trips, they were saying that we did not go. They were there themselves. So, but EACC needed to do their own parallel investigation separate from the Senate, which they have done. And we hope that soon we will hear what their report is.
na kuhusu uamuzi wao wa kusaka sahihi kwa mara nyingine ili kumbandua.
Let them try. Mwanaume ni effort.
Vita vya ubabe baina ya gavana na bunge la kaunti vikichacha, kamati ya ugatuzi imeeleza nia ya kufanya maridhiano ili kuhakikisha utendakazi haulemazwi, hasa sasa ambapo kuna utata kuhusu bajeti.
Tuhakikishe kwamba hatukati mti, sababu tukikata mti kila mtu ataumia.
Viongozi wa bunge la kaunti hiyo waliofika mbele ya kamati ya ugatuzi walilalama kwa Waiguru alikuwa anawadhalilisha na kuvunja sheria katika utendakazi wake.
The governor is not seeking the intervention of the Senate in good faith. This is demonstrated by the fact that she has clearly sued the County Assembly in two different High Court stations and obtained interim conservatory orders on the subject matter, which she invited the Senate to intervene on.
Naibu gavana wa Kirinyaga pia akimtaka Waiguru kunyenyekea na kufanya mazungumzo na viongozi wenzake. Jumanne wiki ijayo, mbivu na mbichi itajulikana, huku kamati hiyo ikiwaleta pamoja mahasidi hao na kuhakikisha wanaafikiana kuhusu masuala tata. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.